Hivi unajua kwamba mawazo yako tu ambayo unawaza kichwani ni maombi mbele za Mungu? Eh? Unaweza ukawa unachukulia poa poa tu mawazo, eh? Unawazawaza ujinga. Mawazo ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anaheshimu sana mawazo, kwa sababu huwa anajibu kupitia mawazo ambayo unawaza. Kwa hiyo usiwazewaze mambo ya ajabu kwenye kichwa chako, usiwazewaze mambo yasiyo na maana yanayomchukiza Mungu kwenye kichwa chako, kwa sababu pumzi yako ambayo unapumua inapeleleza yote ambayo unawaza ndani yako na inampelekea Mungu habari ya hayo yote. Na ndiyo maana ukitaka kuthibitisha kwamba Mungu anajibu mawazo yako, tutasoma kupitia vifungu vya Biblia, lakini nataka nikupe mfano tu. Kuna wakati ulikuwa unawaza kuhusu kupata hela, yaani umewaza tu kwamba hapa nifanyeje nipate hela, Mungu naomba nisaidie. Haujaomba wala nini, lakini umewaza tu kwenye akili yako, washangaa mlango umefunguka, umepata pesa. Ni Mungu amejibu hayo maombi. Ulikuwa unawaza umpigie simu mtu fulani, lakini ukashangaa yeye baada ya muda fulani amekupigia yeye mwenyewe. Mawazo yako, nguvu ya mawazo. Unaona, ulikuwa unawaza ufanye jambo fulani, ulikuwa unawaza Mungu akusaidie kitu fulani, yani kitu fulani kikae sawa, upate kitu fulani, alafu hujaomba, unashangaa milango tu imefunguka, hicho kitu ambacho ulikuwa unakiwaza sana, unatamani ukipate, unashangaa umekipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu mawazo ni maombi mbele za Mungu, na mawazo Mungu anaheshimu sana. Ndio maana tuanze na kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24. Biblia inasema kwamba na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujaomba atajibu, na wakati unanena atafanyaje? Atasikia. Maana yake ni kwamba kabla hujaomba si umeshawaza tayari. Umeshawaza kitu gani ambacho unatamani Mungu akusaidie, Mungu akufanyie. Kwa hiyo mawazo yako tayari Mungu ameshaajibu. Lakini unapokuwa unanena sasa kwa kinywa chako, hayo ambayo ulikuwa unawaza kwenye akili yako kwamba niombe fulani kitu fulani na kitu fulani, Mungu sasa anakuwa anakusikia sasa, mwanangu anaomba kitu hiki na hiki na hiki. Lakini tayari wakati huo anasema ameshakujibu yale yote ambayo ulikuwa unawaza. Na ukisoma kitabu cha Danieli, sura ya 10, Danieli sura ya 10 mstari wa 12. Hapo tunaona Danieli akiwa anaambiwa na malaika. Danieli 10:12 inasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona sasa hapo kumbe hutakiwi kuyachukulia poa mawazo yako, kwa sababu mawazo yako ni maombi mbele za Mungu. Mungu anajibu mawazo yako. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa umemuomba Mungu jambo fulani, Mungu akuponye, Mungu akutendee kitu fulani, Mungu akupe kitu fulani, halafu ikatokea baada ya kumaliza hayo maombi umekiri amen.